Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Adeladi Silayo na ushuhuda tatu.
Wa kwanza,
Ushuhuda wa kwanza, tarehe 6 mwezi wa 12 baba aliniona akanisimamisha.
kwamba ulikuwa kwenye katikati ya ibada kuona kama amekusimamisha.
Ndiyo.
Ehe.
Akaniambia kwamba mwanangu aliyefariki alichukuliwa anatumisha kama msukule, na mimi mwenyewe na mke wangu mwili wetu ulikuwa umekufa ganzi. Kwa hiyo
Mwili ulikuwa umekufa ganzi. Maanake mikono na miguu.
nani sehemu za nani umeme ulikuwa hamna.
Umeme ulikuwa hakuna. Sio kufa ganzi, maanake umeme ulikuwa hakuna.
Ndiyo.
Ehe.
Baada ya mafungo ya siku 21 umeme umerudi, mimi na mke wangu wote pamoja.
Umeme umerudi sasa ndani nyumba mwako utazi na waka.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vya kutosha. Ehe.
Ushuhuda wa pili najishuhudia mimi mwenyewe tangu nilipopata akili nilikuwa naumwa kichwa.
Toka ukiwa unajitambua mpaka umefikisha umri gani?
Tangu nilikuwa najitambua mpaka nimefikisha umri wa miaka 45.
Miaka 45 ukawa unaumwa na kichwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Baada ya kukanyaga ndani ya madhabahu hii na maombi nimepona kabisa.
Kichwa nacho kimepona.
Ndiyo.
Ehe. Shuhuda wa tatu.
Shuhuda ya tatu namshuhudia babangu alikuwa anadondoka kifafa.
Nani alikuwa anadondoka kifafa?
Baba mzazi. Ndiyo.
Na amedondoka kifafa kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 6.
Miaka 6 anadondoka kifafa kila siku.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Baada ya kumnunulia vifaa vya kiroho na kumpelekea amepona kabisa.
Kifafa kimetoweka, kapona.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu nyanyuka tena kwenye kiti chako, mtukuze Yesu kwa makofi mazito na vigelegele vya kutosha.